Roho zozote za uchawi, roho zozote za ulozi, uganga wa kienyeji, shika moto haraka, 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 shika moto haraka.
Zote. Hey. Moto. Yes. Ndio. Jina la Yesu. Moto. Jina la Yesu.
Roho za ushirikina, roho za uganga, roho za uchawi, za makaburini, haya haya, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto haraka, shika moto haraka, shika moto haraka.
Zote. Yote. Yes. Hey. Moto. Jina la Yesu. Ndio. Moto.
Haya, bomoa, bomoa roho za uganga, roho za uchawi, roho za malipizi.
Moto. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yesu.
Haya, vunja, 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 bomoa haraka, bomoa haraka, roho za mizimu, roho za mizimu.
Jina la Yesu.
Haya, shika moto, haya, shika moto, haya, shika moto, haya, shika moto, haribika haraka, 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 enda, enda, shika moto, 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 roho za kifo, roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, shika moto, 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 enda haraka, haribika haraka, enda haraka, haribika haraka, kwa jina la Yesu, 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 shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, haribika haraka, haribika haraka, haribika haraka, haribika haraka, kila uchawi, kila uchawi katika maji, kwenye milima, kwenye mito.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, toka, toka, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shika moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, Yesu.
Haya, shika moto, shika moto haraka, shika moto haraka, shika moto haraka, angamia haraka, angamia haraka, angamia haraka, angamia haraka, angamia haraka, angamia haraka, teketea, teketea haraka, teketea haraka, shika moto, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu.
Yesu aliye hai. Yes. Hiyo. Yes.
Roho ambazo zilikuwa ziwe hai zimeuliwa.
Ndio.
Roho ambazo zilikuwa ziuliwe zimeachwa hai.
Hey.
Ni roho za kiganga na kichawi.
Ndio.
Ndio maana nikupe siri, mtu mbaya akija mbele yako anajionyesha na kupenda.
Hey. Ndio.
Mchawi hakuonyeshi chuki, atakupataje?
Yes.
Mchawi akikuona na kufurahia, jamani, yani nakupenda, yani nakwambia, ukihubiri nasikia ndani yangu mishipa yani inaachana na mafuta.
Hey.
Hey.
Ndio.
Kumbe nilichawi.
Yes.
Atukuzwe Bwana wa majeshi.
Yesu Kristo.
Leo macho yako yatiwe nuru, watambue wachawi mtaani kwako, karibu yako, watambue wachawi.
Leo leo. Yesu. Ndio. Yote. Yesu.
Tunawatambua leo, tunawatambua leo, tunawatambua leo, tunawavua nguo leo, tunawavua nguo leo,
Jina la Yesu. Tambua. Leo leo. Tunawatambua.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wavuliwe, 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 kwa jina la Yesu, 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 kanyaga Yesu.
tunawavua nguo leo, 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 tunawadhoofisha, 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 tunawakanyaga, tunawakanyaga, tunawakanyaga kwa jina la.
Aliye hai. Yes. Hiyo.
Ili mchawi afanikiwe kutoa kwenye uwepo wa Mungu, lazima awe na madhabahu.
Ndio.
Mambo yote ya kishirikina, ya kiganga, ya kichawi wanayafanya kwenye madhabahu.
Yes.
Nikuulize swali, je, wewe una madhabahu?
Ehe.
Madhabahu ni mahali ambapo uungu unakutana. Iwe madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani, ni roho zinakutana hapo.
Yes.
Zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Sasa ili wewe madhabahu yako iwe hai, lazima uitengeneze madhabahu yako.
Yes, amen.
Madhabahu husema.
Ndio.
Madhabahu huona.
Yes, mama.
Madhabahu hula.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata wanaenda kwa waganga kienyeji wanaambiwa kaletee mbuzi wa madoadoa tumchinje kwenye madhabahu.
Hey.
Madhabahu itoe majibu. Madhabahu iachilie laana dhidi ya unayetaka kumlaani. Kila madhabahu iliyoachiliwa iliyoachiliwa
zote leo leo,
Yes.
juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, juu ya kazi yako, juu ya huduma yako, madhabahu za ukoo, Hayashika moto Hayashika moto.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Oh, yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hayashika moto.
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 Kwa jina la Yesu.
Haribika haraka.
Kwa jina la Yesu.
Haribika haraka.
Kwa jina la Yesu.
Haribika haraka.
Kwa moto.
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 Enda.
Kwa jina la Yesu.
Zinaachia kwa jina la Yesu.
Madhabahu yoyote ambayo kimechinjwa kitu chochote kikamwaga damu, leo naita damu ya Yesu.
Ndio. Yes. Leo leo. Hey.
Naita damu ya Yesu.
Hai.
Damu yetu unaisafirisha mpaka mahali kuliko na madhabahu inayotoa laana juu yako.
Damu.
Damu ya Yesu inasafiri mpaka mahali popote ambapo kuna madhabahu imejengwa, inatamka laana juu yako.
Ndio. Yes, mama.
Haya, ewe madhabahu, naituma damu ya Yesu.
Oh, yes. Kwa jina la Yesu.
Naituma damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naituma damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo damu kwa jina la Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Zinaachia leo. Yes.
Sakabokore sakata.
Taitabaka.
Aisko hainka eskadaka lemaskoto.
Pasetepa.
Lamake skalo askare bakota makoreba.
Baskatapa.
Sanakore bekatori sakataba.
Setebakata.
Aloboke seketana korabaka saka.
Hey,
Keiraboka riska tamaka rabaketara.
Kapasete.
Anachia moto.
Kwa jina la Yesu.
Chia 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 moto.
Kwa jina la Yesu.
Moto wa Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Moto wa Bwana.
Teketeza.
Moto wa Bwana.
Teketeza.
Moto wa Bwana.
Teketeza.
Angamiza.
Kwa jina la Yesu.
Teketeza.
Kwa jina la Yesu.
Angamiza.
Kwa moto wa Yesu.
Teketeza.
Kwa moto wa Bwana. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Namba 3.
Yes.
Kutokutoa zaka na dhabihu zisizo kamili huleta laana juu ya maisha ya mtu.
Ndio.
Kutoa zaka na dhabihu zisizo sahihi kunaleta laana katika maisha ya mtu. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema Bwana humheshimu mwana humheshimu baba yake, na mtumishi kumcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana majeshi awauliza ninyi makuhani mnaodharau jina langu, nanyi mwasema tumedharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka aliyo vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtoleeni liwali wako, je, atakuwa radhi nawe? Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Wiki mbili zilizopita niliongelea sana habari ya sadaka.
Kutoa zaka na dhabihu pungufu inaleta laana katika maisha ya mtu.
Ndio.
Kweli watu wanatoa, swali inakuja, je, ni kamili?
Ehe.
Kama si kamili, inaleta laana kwenye maisha ya mtu. Zaka ni ulinzi wa maisha yako, ya watoto wako, ya kazi ya mikono yako. Nilisema wiki iliyopita, zaka ni password ya mafanikio yako.
Yes.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuto kumtegemea Mungu na kuwategemea watu kunaleta laana katika maisha ya mtu.
Ndio.
Kuto kumtegemea Mungu, kutegemea watu au vitu vinaleta laana kwenye maisha ya mtu. Yeremia sura yake ni ya 17 mstari wake ni wa 5. Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani panapo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Bwana anatangaza laana juu ya watu ambao wanawategemea watu.
Ndio.
Hawamtegemei Mungu, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana anaachwaga moyoni.
Ndio.
Sijawahi kusikia mtu akisema namwacha Bwana mimi, Bwana namwacha. Hawasemagi. Bwana anaachwa moyoni, Bwana anatunzwa moyoni. Sema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga, kuwa ngao,
Hey.
kuwa Mungu, kuwa kimbilio lake. Pasipo mjomba wangu mimi siwezi, pasipo shangazi yangu mimi siwezi, pasipo mme wangu mimi siwezi, pasipo mama yangu mimi siwezi. Unaishi katika laana.
Ndio mama.
Anasema atakuwa kama fukara nyikani, hataona yanakotokea mema, bali atakaa jangwani panapo ukame, na katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Kwa maneno mengine, atakuwa mpweke, fukara nyikani.
Yes.
Hatapata kitu.
Ndio.
Atahangaika huku na kule. Hatafanikiwa.
Ndio.
Lakini kinyume chake anasema hivi, Yeremia 17:7 anasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kwa hiyo kama unataka kuongezeka, inasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana.
Ndio.
Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto. Bwana asifiwe.
Amen.
Mti ambao umepandwa kando kando ya mto, hata wakati wa jua kali majani yake ni mabichi tu.
Yes.
Umestawi tu. Kwa nini? Mizizi yake imeelekea mtoni. Bwana atukuze.
Ndio. Amina.
Anasema hataona hofu wakati wa hari ujapo, hataona hofu wakati wa majaribu, hataona hofu wakati wa vita, hataona hofu akikataliwa, maana amemtumaini nani? Bwana. Haleluya.
Amina.
Natangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
Leo leo.
wewe ni mti Uliopandwa kando kando ya mto.
Hey. Yes, mama.
Utakuwa na kijani kibichi daima.
Amina.
Maana umemtegemea Bwana.
Yes, glory.
Na yoyote anayetaka kukukata, kukuondoa kando ya mto, ashike moto kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey.
Kwa jina la Yesu.
Ashike moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ashike moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe umepandwa kando ya mto,
Yes.
Hey.
majani yako yako mabichi.
Yesu. Ndio.
Ndio maana kuna watu wana mapito, wana majaribu, lakini ukimuona anawakawaka hivi.
Yes. Amina. Ndio.
Amepandwa kando kando ya mto. Mto ni Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Yes.
Mtu ana shida, mtu ana majaribu, mtu ana kilio, analia usiku, analia mchana, asubuhi kukucha anaimba. Ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna Mungu mwingine kama. Moyoni ni Bwana, moyoni ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama. Ukimuita ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama. Katika jaribu ni Bwana, kwenye shida ni Bwana, kwenye kilio ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Mtu anaimba wimbo huo, machozi yanatoka, machozi yanamiminika kwenye chumba chake kimoja pale Mbagala, na mwenye nyumba anamdai kodi, anamtia stress. Hana hela ya kodi ya chumba kimoja.
Yes.
Ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama kwenye kodi yangu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Asiyepandwa kando ya mto, we Bwana, sikia maombi yake. We Mungu, wewe uko wapi? Uko wapi wewe? Kama kweli wewe ni Mungu, wewe nipe kodi ya nyumba. Nakwambia hivi, kodi ya nyumba hatakupa na bado ni Mungu.
Hey, ndio. Ndio.
Usimwendee Mungu na vitisho vitisho wewe. Yeye ni mfalme.
Ndio.
Niko ambaye niko, asiyebadilika, asiyegeuka, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Yes. Yes. Yupo. Hey.
Yaani wewe Mungu wewe, kama hulifanya hili hapa hili, mimi nakuacha wewe.
Yes.
Nafikiri Mungu ukimwacha Mungu, Mungu anatishika.
Ndio.
Maelfu wanamjia Mungu. Namtishia Mungu. Mimi nakwambia situmiki tena Mungu. Nakwambia sikuoni, yani sikuoni, biashara zimedoda, sikuoni Mungu.
Hey.
Yani nakwambia wewe Mungu si uko wapi? Kama kweli wewe ni Mungu wa Elia nikuone, vinginevyo mimi nasusa ibada. Ukisusa wenzio wanakula.
Hey, ndio. Yes, mama.
Waswahili wakasema ukisusa sisi twala.
Ndio. Hey.
Unamlingalingia Mungu hapo? Mimi maana sitaimba kabisa, siimbi, siimbi. Nakwambia siimbi kwa sababu nakwambia amenisema siimbi. Wewe wale si wanadamu. Unamwimbia mtu, usimwimbia Mungu. Ili uonyeshe ukomavu wa kiroho. Unajua mimi sikuambii nadharia. Mimi nakwambia vitendo.
Hey.
Hivi kweli wewe ungengatwa na mbwa 30 ungesimama hapa madhabahuni hapa?
Ni ngumu.
Ungesimama? Mimi mbishi.
Yes. Ndio.
Mbishi.
Ndio.
Hey, unakuwa mjuru, yani unamjeuria shetani.
Hey. Yes, mama.